Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Nianze kwa kukukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Leo tutazungumzia mikoa sita ambayo imekuwa ikisifika sana kwa imani za kishirikina ama uchawi. Listi hii ya mikoa ni mikoa ambayo mimi kwa mtazamo wangu nimeona hii ndiyo mikoa inasifika kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika na sifa ambazo zimekuwa zikitokea. Lakini wewe pia unaweza ukatoa mtazamo wako kwa njia ya comment. Kwa hiyo dondosha comment kama una mtazamo labda kuna mkoa umeachwa ama kuna mkoa ambao unasifika zaidi. Nitaanza na namba 6. Namba 6 ni mkoa wa Shinyanga ambao umeambatana sambamba na mkoa wa Sumbawanga. Mkoa huu umetawaliwa na wakabila la Wasukuma ambao watu hawa wamesifika sana kwa kupaa wakati wa usiku na kufanya mazindiko katika mali zao hasa mashamba. Watu hawa wameogopeka sana katika imani za kishirikina na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya, mambo hayo wakiwa na yahenzi ya muda tokea kipindi hicho, lakini mpaka hivi sasa wamekuwa wakiishi nao wao kama wao. Mkoa mwingine ni watu kutoka Pwani. Watu hawa wanasifika sana kwa kuwa wavivu, lakini mambo ambayo wanayafanya unaweza ukashangaa. Unaweza ukakuta mtu amekaa kama mlinzi getini, lakini jaribu nenda kaibe uone cha moto ambacho unaweza ukakipata, hautataka mwenyewe kurudi siku ya pili. Imani zao za kishirikina zimekuwa zikiwasaidia kufanya mambo mengi sana na wao kupumzika muda wote. Mkoa mwingine ni wilaya ya Sumbawanga ambalo neno Sumbawanga lilitokea katika neno tupa uchawi, ambalo neno hilo lilitengenezwa na mfalme aliyetaka kusaidia jamii yake na kusema weka uchawi pembeni wakati wakiwa wanafanya ibada yao. Lakini mkoa huu unasifika sana kwa mambo ya zamani, wamekuwa wakifanya mambo ya zamani mpaka hivi sasa, na imesifika sana kwa mambo ya kichawi. Hauwezi ukaacha kuongelea mikoa inayosifika sana kwa uchawi kama utasahau mkoa wa Sumbawanga, kwa sababu mkoa huu una sifa kubwa sana kwa kuendelea na kuendeleza mambo yao ya kizamani. Mkoa mwingine ni mkoa wa Tanga, ambapo mkoa huu unasifika sana kwa kuwa wastaarabu na warembo zaidi wanapotokea, lakini watu hawa wamekuwa wakipambana sana kwa kutumia uchawi wao. Jaribu kumchokoza mtu kutokea Tanga uone vita yao wamekuwa wakihamishia katika upande wa kishirikina na imani za kichawi. Kwa hiyo endapo utamchokoza, jaribu kwenda na kumwomba msamaha, jishushe, mambo yaishe, kwa sababu vita yake hautaiweza. Mkoa mwingine ni watu kutoka Lindi. Watu hawa wamekuwa wakimiliki kabila la Wamatumbi. Wamatumbi ni watu wazuri sana na watu wabaya sana endapo utawachokoza. Wamekuwa wakifanya ushirikina na mambo ya kichawi katika mambo ya kazi yao ama katika kazi zao. Kazi zao zimekuwa na mafanikio makubwa sana kwa kupitia imani hizi za kishirikina ama imani hizi za kichawi. Kwa hiyo wamekuwa wakipata utajiri mkubwa sana kutokana na mambo yao ya kishirikina ama mambo ya kichawi. Hii ni mikoa ambayo nimekuletea, lakini pia hauwezi ukawasahau watu kutoka Pemba. Watu hawa wamekuwa na sifa kubwa na wao pia wamekuwa wakijisifu hadharani. Jaribu kumchokoza Mpemba na usikie atakavyokuambia. Wanajiamini sana na kulinda wake zao na mali zao kupitia ushirikina ama uchawi, na tishio kubwa limekuwa likitokea kwa Wapemba, na ndio maana hao wamekuwa wakiogopeka sana kwa watu na wamekuwa wakisifika sana na kuogopeka kwa mambo yao ya kishirikina na mambo ya kichawi. Hii ni listi ya mikoa ambayo mimi nimekuletea. Wewe pia unaweza kudondosha katika comment ni listi ipi ya mikoa ambayo unaona inasifika sana kwa mambo haya ya kishirikina. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.